Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Unapokuwa umepungukiwa na hekima, hata akili tu za kawaida za mwanadamu wa kawaida pia hupungua kwa kiwango kikubwa sana. Unapokuwa umepungukiwa na hekima, hata akili tu za kawaida za mwanadamu nazo pia zinapungua sana kwa kiwango kikubwa sana. Mstari 28, Hesabu 22 mstari 28. Balaamu akafunua macho, akafunua kinywa cha yule punda. Bwana akafunua kinywa cha yule punda, naye akamwambia Balaamu, nimekutenda nini hata unanipiga mara hizi tatu? Balaamu akamwambia punda, kwa sababu umenidhihaki, sababu umenidhihaki. Balaamu akamwambia punda, kwa sababu umenidhihaki, ningekuwa na upanga mkononi mwangu ningekuua sasa hivi. Hayo ni maneno ya nani? Balaamu kwa nani? Kwa punda. Yaani Balaamu, punda anamuuliza maswali, Balaamu anajibu. Tena bahati yako hapa tu sina upanga. Mimi ningekuwa na panga sasa hivi ungefia hapa. Ni bora nitembee kwa mguu. Yule punda akamwambia Balaamu, je, mimi si punda wako? Balaamu, mimi sio punda wako wewe? Nawe umenipanda maisha yako yote, nimekubeba the whole life. Mimi nimekuwa nakupeleka kila mahali unakokuwa unaenda, maisha yako yote umekuwa unanipanda mimi. Hayo ni maneno punda anaongea, anamweleza Balaamu. Akamwambia maisha yako yote hata leo. Akamwambia, punda anamuuliza Balaamu, nimezoea kufanya hivi. Yaani nishawahi kufanya kitu kama hichi katika maisha yote niliyokubeba. Nimewahi kutendea kitendo kama hiki? Balaamu akasema hapana, hujawahi. Akasema la. Ndipo Bwana akafungua macho ya Balaamu, akamwona malaika wa Bwana amesimama njiani na upanga mkononi mwake umekwisha kufutwa. Naye akainama kichwa akaanguka kifudifudi. Malaika wa Bwana akamwambia, mbona umempiga punda wako mara hizi tatu? Tazama, mimi nimekuja ili kukupinga kwa sababu ya njia yako imepotoka mbele zangu. Punda akaiona, akageuka upande mbele zangu mara hizi tatu. Kama asingejiepusha nami, bila shaka ningalikuua wewe, nikamwacha yeye yu hai. Pointi inasema, unapokuwa umepungukiwa na hekima, hata tu akili za kawaida pia zinapungua. Jamani, huyu ni Balaamu ambaye ni mwanadamu. Maisha yake yote amebebwa na huyu punda. Na katika kubebwa na huyu punda, hakuna siku aliwahi kumsikia punda anaongea. Hamna siku alimsikia punda kabisa. Amesikia punda akiwika, akitoa ile sauti ya kuwika, lakini sio kuongea. Ukipungukiwa na hekima, hata akili ya kawaida ina seize. Nataka uchukue hii picha pale nyumbani. Grace, unafuga chochote? Hauna. Chukulia pale nyumbani unafuga ng'ombe na unawahudumia majani. Siku moja wakati unahudumia majani, yule ng'ombe unayemlisha majani mara akakuuliza swali, Douglas, mbona majani leo makavu? Au achana ng'ombe, paka, wengine wanafuga paka nyumbani.
Lukwalo, umerudi ni nyumbani, ile unaingia tu paka anakuuliza habari za wapo radio. Hivi katika hali tu ya kawaida, hali tu ya kawaida kwamba huyu ni nyau, unaingia nyumbani alafu anakuambia mama pole na kazi. Au umeingia tu chumbani kamepenya penya kenyewe kameingia kapaka chumbani kanakuuliza mama ushakula au nikamwambie dada. Na ni paka kabisa ambaye umekaa naye siku zote hujawahi kumsikia sauti yake. Leo ghafla paka anakuongelesha. Kusema ukweli, hiyo nyumba hautalala. Huo ndio ukweli, hata kama umeokoka, hiyo nyumba hautalala. Yule paka utamuogopa, hautamuondoa wewe. Utaenda kwa balozi, serikali ya mtaa, yani itakuja timu ya sungusungu, wanamnasa kwa mitego, maana lolote linaweza likatokea. Paka anaongea, paka anakusemesha. Sasa Balaamu hajawahi kumsikia punda anaongea. Leo punda anamsemesha, anamuuliza, bwana, mbona unanipiga? Mbona unanipiga mara tatu? Yani hilo swali tu la kwanza ilitakiwa Balaamu aruke kwa yule punda nduki, yani breki ya kwanza iwe kule, kama angekuwa na akili za kawaida. Lakini hata kile kiwango cha akili za kawaida pia kikaenda chini. Yaani hata zile akili za kawaida ambazo za kawaida za bila Mungu, za bila upako, za bila nini, ndio zingemfanya aruke akimbie kwamba punda ananiongelesha. Lakini hata hizo za kawaida zikaenda chini kabisa, kama za mtoto mchanga, ndio akili zilivyoenda kule chini. Ndio sasa Balaamu anapata nguvu ya kumuuliza punda, ya kujibizana naye, kwa nini unanipiga? Anamwambia nakupiga kwa sababu kwa nini wewe unaendaenda pembeni huku? Punda anamuuliza swali la pili ambalo lilipaswa limshtue kwamba hivi Balaamu, mimi sio punda wako? Anamjibu yeye, wewe ni punda. Hivi mimi si nimekubeba maisha yako yote? Umenibeba maisha yangu yote. Hivi wewe Balaamu, kuna siku mimi nimewahi kufanyia kitendo kama hichi? Hivi unapataje nguvu ya kujibizana maswali yote hayo na punda? Kweli mtu mwenye akili timamu unapata wapi nguvu na courage ya kufanya mjadala na punda mpaka eti tujadiliane, tubishane, tubishane, tubishane mpaka tuje tufikie mwafaka? Mungu akasema ili jinga kabisa, yani limeshaharibika kiasi kwamba huyu sasa limeshaharibika mpaka alipofikia hapa, yani tu ni neema hapa, nahitaji tu neema nimsaidie arudi rudi juu huko. Mawazo yake yako kule kwenye hela. Sasa hapa tumalize hii kitu haraka haraka, tuwahi kule kule nikoitiwa hela. Hekima yako ikienda chini, akili zako pia zitaenda chini. Hiyo ndio sababu kuna watu tunawaona ni wasomi, lakini mambo wanayoyafanya sio ya wasomi. Mtu kasoma vidato, kafika mpaka elimu ya juu, lakini anaenda kwa mganga ambaye hajawahi soma hata darasa moja, eti ndo ampe ufumbuzi wa maisha. Hiyo ni akili? Mtu ambaye hajasoma, hana elimu yoyote, anaishi polini kwenye vichaka vichaka vimefunikwa funikwa na majani majani, alafu pale ndio unaenda yule akupe utajiri, wewe uwe tajiri. Na ili upate utajiri pia unabidi umlipe, unaenda na malipo ya kumlipa akupe utajiri. Kama anakupa utajiri, malipo ya nini? Unamlipaje shilingi 10,000 ili wewe upate utajiri? Ukipoteza hekima, akili zako pia zitaenda chini. Akili za kawaida kabisa ambazo ungezitumia kazini, ungezitumia wapi, utafanya maamuzi, utafanya mambo yaliyo chini ya kiwango mpaka kila mtu akisikia hata amini kama ni wewe Nimefanya kitu kama hicho.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.